Ni pigo kubwa Mbosso kuondoka kwa sababu ni mwandishi, kwa sababu mimi Wasafi nawajua vizuri. Kwanza wakiwa studio, katika wasanii ambao walikuwa ni waandishi wazuri sana Wasafi ni Harmonize, Rayvanny na Mbosso. Kwa hiyo hata bosi wao wakiwa studio, wale watoto wakiwa wamekaa pembeni ndio wanampa mawazo, hapa weka maneno, hapa weka maneno. Kwa hiyo ni pigo sio tu kwenye kisanii bali hata kwenye kusaidia uandishi. Na ndio maana muona hata huyo mtoto aliyemsaini juzi huyo D-Voice pale yuko Wasafi yule kwa ajili ya kuandika nyimbo, ndio anaoandika hizi nyimbo zote za CCM, ndio anaandika nyimbo kibao.
D-Voice.
Hata huyo Ancestoni waliyegewa Makalablasha kwa sababu ni mwandishi mzuri. Kwa unaweza ukasainiwa kwenye lebo kwa sababu yeye ya kuandika tu, ila we ujielewe, kumbe amekusaini ili unaandika nyimbo, ila we ujielewe kama uko pale kwa ajili ya kuandika nyimbo. Sio, umeelewa vizuri? Sasa hawa Harmonize, Rayvanny mpaka Mbosso ni waandishi wazuri. Nafikiri hata Zuchu akiwa studio akiwa amekaa na Mbosso anajua kabisa hapa kuna kitu kinatoka kikali. Hata Diamond akiaga studio ndo anakaa na wale madogo, ndo anamsaidia hapa, weka neno hili, weka hivi, weka hapa, fanya hivi hivi na hivi. So ni pigo kubwa kwa Wasafi kwa Mbosso kuondoka.